Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Katika wiki iliyoishia tarehe 2 Agosti 2024, mauzo ya hisa yaliongezeka kwa asilimia 24.4 kutoka shilingi bilioni 2 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 2.5. Idadi ya hisa zilizouzwa iliongezeka kwa asilimia 17.09 kutoka hisa milioni 1.67 mpaka hisa milioni 1.96, zikiwemo hisa 266,690 za TBL na NMB zilizouzwa kupitia kaunta ya biashara ya jumla ya mapatano ya kabla, yani pre-arranged block trade. Jumla ya mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.66 hadi shilingi trilioni 17.2 kutoka shilingi trilioni 17.1. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za EABL kwa asilimia 1.61, JHL kwa asilimia 0.92 na NMG kwa asilimia 2.94. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 0.58 kutoka shilingi trilioni 12.05 hadi shilingi trilioni 12.12 kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za Afriprise kwa asilimia 4.26, CRDB kwa asilimia 5.26, DSE kwa asilimia 2.50, NICO kwa asilimia 1.28 na TCCL kwa asilimia 2.41. NMB ndiyo iliongoza kwa mauzo katika wiki ya shilingi bilioni 1.2 ambayo ni asilimia 47.15 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB yenye asilimia 35.35. Kwa upande wa bei, hisa za Afriprise, CRDB, DSE, TCCL na NICO ziliongezeka, ambapo hisa za TPCC zilishuka kwa asilimia 2.05 na za MKCB zilishuka kwa asilimia 1.82. CRDB iliongoza wiki kwa idadi kubwa ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 78.23 ya hisa zote, ikifuatiwa na NMB yenye asilimia 11.49. Wiki hii ilishuhudia hisa za NMB zikitawala katika mauzo na hisa za CRDB zikitawala kwa wingi wa idadi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Ushirika wa wawekezaji wa kigeni ulipungua kwa kiasi kikubwa wiki hii, lakini matarajio yanasalia kuwa makubwa katika ushirika wa kigeni katika wiki zijazo. Katika wiki hii kulikuwa na miamala 41 katika soko la hati fungani ambao kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 5.98. Kulikuwa na miamala 9 ya kitaasisi wiki hii iliyosajili shilingi bilioni 289. Mnada wa dhamana ya serikali ya miaka 20 nambari 540 ambao ulifanyika Julai 31, 2024 ulivutia zabuni 834, kati ya hizo 730 zilifaulu. Zabuni zilizofanikiwa zilipita shilingi bilioni 431.9 ikiwa ni kiasi cha ziada cha shilingi bilioni 306.4. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia Ijumaa Agosti 2, 2024. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Franco Atilio. Kwaherini.